Mengine, na yale maisha mengine yana sehemu mbili: uzima wa milele au mauti ya milele. Nikasema kwamba ni vizuri utafute uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nina ujumbe ulio tofauti kidogo. Nataka tuongee habari za maombi. Leo nataka tuongee habari za maombi. Ninaposema maombi, kila mtu aliyoko hapa ameshaelewa maombi maana yake nini. Mchungaji anataka kusema nini anaposema habari za maombi? Lakini tukiwauliza walimu wa Biblia, watu waliosomea Biblia, kwa lugha nyingine wataalamu wa Biblia, wanasema kwamba maombi ni kuongea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapofanya maombi, hatua unayofanya unatafuta kuongea na Mungu, ikiwa na maana kwamba mimi na Aloza tukianza kuongea hayawezi kuitwa maombi. Mimi na Obedi tukianza kuongea hayawezi kuitwa maombi, hayawezi kuitwa maombi. Maongezi yanaitwa maombi pale tu mwanadamu anapotafuta kuongea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ndiyo maombi. Unapotaka kuongea na Mungu, hatua unayofanya unafanya maombi. Na Wakristo wote walioitwa na Yesu Kristo, wale wote walio katika safari ya kwenda mbinguni, wanaishi kwa maombi. Amen. Jioni kabla hujalala unakwenda kwa maombi, kwa magoti unaomba Mungu. Asubuhi unapoamka unakwenda kwa magoti unaomba Mungu. Kwa maana mengine, jioni unaongea na Mungu na asubuhi unaongea pia na Mungu, kumwambia mahitaji uliyo nayo, shida na matatizo unayoyapitia, unafanya maombi. Kabla hujalala unasema, Mungu nakushukuru, umenilinda mchana, nimemaliza salama, ni wakati wangu wa kulala, pumzika pamoja na mimi, na asubuhi kadhalika unafanya hivyo. Lakini katika maombi yetu kuna mambo matatu muhimu ya kuzingatia. Mambo matatu muhimu ya kuzingatia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo matatu muhimu ya kuzingatia katika maombi. Ya kwanza, unapokwenda katika maombi, amini kwamba Mungu yupo. Amen. Unapoingia katika maombi, jambo la kwanza la kufanya, uamini katika moyo wako wote, pasipo mashaka, pasipo wasiwasi, kwamba ninapoomba Mungu ninayemuomba yupo. Lakini pia jambo la pili, uamini kwamba Mungu nayemuomba anasikia. Mungu yupo na pia anasikia. Lakini pia uamini kwamba Mungu nayemuomba anajibu. Jina la Bwana libarikiwe. Yupo, anasikia na anajibu. Ikiwa uamini haya mambo matatu, hauna maana, hauna sababu ya kwenda kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama uamini kama Mungu yupo, utaomba kwa nani? Kama uamini kwamba Mungu anasikia, utasema na nani? Kama uamini kama Mungu anajibu, unatarajia nini? Lakini ukiamini kwamba Mungu yupo, anasikia naye anajibu, basi uende kwenye maombi. Kwa lugha nyingine, uende katika kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amana, mara yangu ya kwanza kuingia Amana, nilikuwa ninatembea ule ukumbi, katika ule ukumbi kutoka kwenye maofisi kule, waliokwenda Amana mnaiona inakaa hivi tu, inavalishwa nguo, inavaa viatu, ina kila kitu, kila kitu. Watu wanasema kwamba labda ile ndiyo mizimu ya Amana, na kitu kama kila huwezi kuongea nacho, hauwezi kusema naye, maana hakisikie na wala hakiongei. Lakini Mungu yupo, anasikia, naye Mungu anajibu. Tuna uhakika na tuna sababu zote zile za msingi za kuweza kuongea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo nataka tuongee pamoja vikwazo ambavyo tunakutana katika maombi. Ndilo somo letu la leo. Tuongee habari za vikwazo vya maombi, kwa sababu mara nyingi tunakuwa tukiomba, mara nyingi tunakuwa tukimwendea Mungu, mara nyingi tunakuwa na mahitaji, lakini maombi yetu hayajibiwi. Mungu hajatutendea tunavyomuomba. Mungu hajafanya kama tunavyotaka sisi atufanyie. Kwa nini Mungu hafanyi? Ina maana kwamba kuna vikwazo. Vikwazo kwa lugha nyingine ni matatizo. Vikwazo kwa lugha nyingine ni shida ambazo zinazofanya maombi yetu yasijibiwe kwa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Matatizo, shida zinazofanya maombi yetu yasipenye mbingu na sisi tuweze kupokea majibu kwa wakati. Hilo ndilo ambalo nataka tuongee kwa leo, vikwazo katika maombi. Kikwazo cha kwanza ni dhambi. Amen. Amena. Kikwazo cha kwanza ni dhambi. Kama hautaki kumtafuta Mungu katika maisha yako, ukae naye, uishi naye Mungu wetu. Kama wewe hautaki kumtafuta Mungu, ni kama vile unaweka dawa pasipokuwa na donda. Hiyo dawa haitakuwa na maana, hiyo dawa haifai kitu. Lakini cha msingi kwanza ni kumtafuta Mungu aishi ndani yetu. Tukimtafuta Mungu aishi ndani yetu, na mengine yote yatakwenda kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtafute kwanza Roho akae ndani yako. Mtafute kwanza Mungu aishi ndani yako. Utembee katika Bwana na kila kitu Mungu wetu atakufanikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Biblia inasema kwamba macho ya Bwana yawaelekea wenye haki na masikio yake huisikia sauti yao. Macho ya Mungu yanawaelekea wale wanaotenda haki na masikio ya Bwana husikia maombi yao. Amen. Wale ndio wanaosikiwa na Bwana na wale ndio ambao maombi yao yanajibiwa na Mungu. Lakini kama haumtafuti Mungu, hautende haki, masikio ya Mungu hayatasikia kilio chako. Masikio ya Mungu hayatasikia maombi yako, kwa sababu haujamtafuta Mungu, uko mbali na yeye. Twende katika usomi wa Biblia.
Ezekieli sura ya 14
Mstari wa 3.
na mstari wa 3. Tunakwenda kusoma Ezekieli sura ni ya 14 mstari wa 3, nami nasoma katika jina la Yesu. Mwanadamu, watu hawa wametwaa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote?
Endelea.
4. Basi sema nao, waambie Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atwahaye vinyago vyake na kuvitia mioyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu kwake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema na Israeli kwamba wamechukua vinyago vyao wameweka ndani yao, na baadaye wanamwendea yeye kwa maombi. Mungu anajibu, je, mimi Mungu mtakatifu atendaye kwa haki nitawajibu kama vile wanavyohitaji niwatendee? Anasema hapana. Basi waambie waondoe kwanza vinyago vyao na baadaye waje kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ondoa kwanza matatizo ulio nayo, ondoa kwamba dhambi ulio nayo, uitenge na maisha yako, na baadaye tafuta kuongea na Mungu. Kwa kufanya hivyo, Mungu atasikia maombi yako na Mungu atajibu kile ambacho unahitaji akutendee. La usivyofanya hivyo, yapo matatizo. Tengeneza kwanza yale matatizo na baadaye umwendee Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Shuka katika Methali 5:15 mstari wa 8.
Methali 5 mstari wa ngapi mtumishi?
Mstari wa 8.
Mstari wa 8. Biblia inasema katika ile Methali sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema itenge njia yako mbali naye, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake.
Nasema Methali 15 mstari wa 8. Mstari wa 8.
Methali 15 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba sadaka ya mtu asiyekamilika, sadaka ya mtu mwenye dhambi kuja kuweka hapa, hiyo sadaka ni chukizo mbele za Mungu. Amen. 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 Usishituke na kuambia habari za sadaka, na ni lazima tuambie watu ukweli. Mungu anasema hivi, wakati una dhambi, una matatizo, una shida, ukileta sadaka zako mbele za Mungu, hiyo sadaka inakuwa chukizo mbele za Mungu. Hiyo sadaka imfurahishe Mungu. Na pale chini anasema maombi ya mwenye haki ndiyo yanaleta furaha mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapokuwa katika haki, tunapotenda yanayompendeza Mungu, ni pale maombi yetu yanajibiwa, ni pale maombi yetu yanapata kibali mbele za Mungu. Tusipotenda kwa haki, tukitenda kinyume cha mapenzi ya Mungu na kumwendea Mungu kwa maombi, hayo maombi hayana kibali, na hayo maombi hayawezi kumpendeza Mungu, na hayo maombi hayawezi kujibiwa na Mungu. Ni lazima tusimame katika haki na baadaye tumwendee Mungu kwa maombi, ili kwamba maombi yetu yapate kujibiwa. Amen. Shuka Yohana 9:31.
Yohana
9:31.
Yohana 9:11.
Injili ya
Na kwenda soma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ni ya 9 mstari wa 11. Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope.
Yohana huyo. Yohana 9:31.
Yohana 9:31. Nami nasoma. Mtu yule mtu akajibu akawaambia, ndo hapo
Uko mbali sana.
31. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Amen.
Amen. Biblia inaweka wazi kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Unaweza kuanza asubuhi mpaka jioni, mchana, usiku, uko kwenye magoti na uko kwenye dhambi. Weka ndani yako kwamba maombi unayoyafanya Mungu hawezi kuyasikia. Kwa sababu Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Ni maombi ya wenye haki tu ndio yanapata kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba kikwazo mojawapo cha maombi yetu kutofanikiwa ni kutenda dhambi. Wale wanaosimama mbele za haki, hao ndio maombi yao yanajibiwa. Lakini kama maombi yako hauko katika mbele za haki, maombi yako kamwe hayatajibiwa. Kwa hiyo jitenge na dhambi ili maombi yako yapate kibali mbele za Mungu. Amen. Kikwazo cha pili, kuto kutoa sadaka. Kikwazo cha pili ni kuto kutoa sadaka. Mbele nilisema kwamba sadaka za mwenye haki, za mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Lakini pia kuto kutoa sadaka kunaweza kufanya maombi yako yasipate kibali. Amen. Amena. Kuto kutoa sadaka kunaweza kufanya maombi yako yasipate kibali. Ilikuwa sijui kama wiki jana ndio na mswaki alihubiri hapa. Ilikuwa wiki jana.
Yeah.
Wiki jana akaongea habari za Dorcas ambaye walimwita tena Tabitha. Alisema kwamba Dorcas aliugua. Alipougua Dorcas akafa. Na kwa sababu pale alipofia Dorcas hapakuwa mbali na mahali ambapo Petro alikuwepo, wakatuma watu waende kumuita Petro. Petro wakaja. Petro alipofika yale maeneo, wale watu wa pale walichoanza kufanya ni kumuonyesha Petro kazi kubwa aliyoifanya Dorcas. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakaanza kumuonyesha makanzu, mayatima, wajane na kadhalika. Petro alipoona vile vitu ndipo akawauliza, mmemweka wapi? Wakasema yuko horofani. Alipokwenda kule horofani, maombi ya Petro yakapata kibali kwa sababu ya matendo ya Dorcas. Jina la Bwana libarikiwe. Petro akamwendea Mungu kwa maombi, akaanza kuomba, na kwa sababu matendo ya Dorcas yalikuwa ya kibali mbele za Mungu, kwa sadaka alizozitoa, yale maombi yakapata kibali, Dorcas akafufuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unapotoa sadaka, unatoa sadaka ya aina gani? Usifikiri kwamba kule kuleta 20 hapa kila siku ndiyo mwisho wa sadaka. Hapana. Watazame na mayatima walio karibu yako, watazame na wajane walio kando kando na wewe, watazame na walemavu ambao hawana uwezo, wao pia wanahitaji sadaka kutoka kwako. Na kwa kufanya hivyo utajipatia kibali mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haitoshi tu 20 unakuja kuweka sawa, 10 unakuja kuweka ni sawa, lakini watazame na wengine wenye Awabariki. Siku hizi ninafurahi sana tukiangalia YouTube. Oh, tunakuja kugawa hapa mchele, mama ulitoka Ulaya, kilo yako hii. Mama tunagawa sabuni hapa ilitoka Ulaya. Kitu kile ni sadaka kamilifu ambayo Mungu anapenda. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanakusanya pesa zao, wanatuma Nyarugusu kusaidia wajane na mayatima, kusaidia na wazee na wengine. Wanapogawa ile misaada kwa wale watu, maneno yanayotoka katika vinywa vya wale watu ni baraka tosha kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno wanayotoa ndiyo baraka kwako, na wewe kadhalika. Kuto kutoa sadaka kwa aina ile kunaweza kufanya maombi yako yasipate kibali mbele za Mungu. Amen. Jisikia kutoa, jisikia kuchangia, jisikia kufanya vile Mungu anavyotaka, ili kwamba maombi yako yapate kibali mbele za Mungu. La usivyofanya hivyo, maombi yako kamwe hayawezi kupenya mbingu na ukapata majibu unayotarajia. Amen. Twende katika usomi wa Biblia. Soma Methali 21 mstari wa 13.
Methali 21 mstari wa ngapi mwalimu?
21. 21 kwa 13.
21 kwa 13.
Methali 21 kwa 13.
Tunakwenda kusoma katika jina la Yesu. Methali 21 na mstari wa 13. Biblia inasema, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Amen.
Amen. Biblia inasema wazi kwamba azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini atasikiwa.
Yeye naye atalia, lakini hatasikiwa.
Kama hausikie matatizo ya wengine, na ya kwako pia hayatasikiwa na Mungu, maana wale watu Mungu anawajali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine kabla ya kula chakula, anakaribia chakula anasema, Mungu uwakumbuke na maskini na wao uwalishe, kumbuka na wafungwa nao uwalishe, kumbuka na wakimbizi nao uwalishe. Ndipo anakaribia meza ya chakula anakula. Kadhalika na wewe uliye na uwezo angalau kidogo, hebu sikia kilio cha maskini, wanahitaji nini? Hata kama utawasaidia yote, lakini kile unachotoa kwa maskini kinapata kibali mbele za Mungu, na kwa kufanya hivyo maombi yako yatapata kibali, yatasikiwa. Amen. Soma tena Isaya 58. Ukishapata Isaya,
Nimempata Isaya
twende sura ya 6, mstari wa 6 hadi wa 9.
sura ya ngapi mtumishi?
Isaya 58 6 kwa 9.
6 kwa 9. Tunakwenda kusoma chuo cha nabii Isaya sura ya 58 na mstari wa 6 mpaka wa 9. Je, saumu niliyoyachagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila mnira. 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwao? Umwonapo mtu aliye uchi, mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. 8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, Na haki yako itatangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Amen. Amen.
Ndipo utaita na Bwana ataitika. Utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Amen.
Amen. Bwana Yesu anasema katika Isaya kwamba tuwatazame walio na mahitaji, tuwaone wale walio uchi, tuwasaidie. Kwa kufanya hivyo ndipo tutapata kibali mbele zake. Ndipo pale maombi yetu yatajibiwa, ndipo pale tutafanikiwa katika kile ambacho tunachomuomba Mungu. Amen. Twende na kikwazo cha tatu, kumwekea Mungu mipaka. Soma Luka, Stefano.
Naam.
Twende kwa Luka
Luka,
sura ya kwanza mstari wa 5. Pale ni kirefu sana lakini tutasoma yote.
tunakwenda kusoma Luka sura ya kwanza mstari wa 5 na kuendelea. Zamani za Herode
Kama Herode
mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria,
mfalme wa Uyahudi, alikuwepo mtu mmoja jina lake Zakaria,
wa zamu ya Abiya,
ambaye alikuwa wa zamu ya Abia,
na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni,
na mke wa huyo Zakaria alikuwa mtu wa umoja wa uzao wa Haruni.
jina lake Elizabeth. Na malaika wa Bwana
Mle ndani akatokewa na malaika wa Bwana.
amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
Amesimama upande wa kuume wa madhabahu yule malaika.
Zakaria alipomwona alifadhaika,
Alipomwona yule malaika, Zakaria akafadhaika, akapatwa na hofu kubwa.
hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia,
Malaika akamwambia Zakaria,
usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa.
usiogope Zakaria, maana maombi yako yamesikiwa mbele za Mungu. Endelea.
Imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana.
Mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto na huyo mtoto utamwita jina lake Yohana,
Nawe utakuwa na furaha na shangwe,
na wewe utakuwa na furaha na shangwe,
na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake,
na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwa Yohana,
kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
maana atakuwa mkuu mbele za Bwana,
Hatakunywa divai wala kileo,
hatakunywa divai wala kileo.
naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Amen. Endelea.
Na wengi katika Waisraeli
Na wengi katika Waisraeli
atawarejeza kwa Bwana Mungu wao,
atawaelekeza kwa Bwana Mungu wao,
naye atatangulia mbele zake
na atatangulia mbele za Mungu
katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba awaelekee watoto,
katika roho ya Eliya. Amen. Endelea.
na kuwatilia wahasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Amen.
Zakaria akamwambia malaika,
Zakaria akamwambia malaika,
nitajuaje neno hilo?
nitajuaje neno hilo?
Maana mimi ni mzee
Mimi ni mzee, siwezi kuzaa.
na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Mke wangu mkongwe wa siku nyingi hawezi kuzaa.
Malaika akamjibu akamwambia,
Malaika akamjibu akamwambia Zakaria, mimi ni Gabriel
mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema.
nisimamaye mbele za Mungu, nimetumwa niseme nawe na kukupa ujumbe huu kwa Mungu, kutoka kwa Mungu.
Na tazama, utakuwa bubu,
Kwa sababu umemwekea Mungu mipaka, utakuwa bubu.
usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia habari za Zakaria alipopokea ujumbe kutoka kwa Mungu kwamba mke wake Elizabeth atazaa mtoto, licha ya miaka mingi aliyokuwa nayo, licha ya uzee aliyokuwa nao, Utakuwa bubu mpaka siku haya yatakapotimia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unapofanya maombi yako, unapomwendea Mungu kwa maombi, usimuwekee Mungu mipaka. Amini kwamba kila unaloliomba kwa Bwana atatenda, ikiwa uko katika njia ya haki. Amini kwamba kila unalomwambia Mungu akufanyie, Mungu atalitenda ikiwa uko katika njia za haki. Lakini kama ukianza kumwekea Mungu mipaka katika maombi yako, mambo mengine mengi ambayo ungeweza kufanikiwa hautaweza kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mambo mengine mengi ambayo ungeweza kupata hautaweza kuyapata kwa sababu umeanza kumwekea Mungu mipaka. Nimeongea habari za maombi leo. Amen. Nimeongea habari za maombi na tumeongea hasa kuhusu vikwazo katika maombi. Tumesema kwamba dhambi ni kikwazo kikubwa katika maombi yetu. Tunapokuwa na dhambi, Mungu hawezi kusikia maombi yetu. Nimesema pia kutokutoa sadaka kwa wajane na watu wengine wenye mahitaji unaweza kufanya maombi yetu yasipate kibali mbele za Mungu. Na niishie hapo kwamba unapoomba usimwekee Mungu mipaka. Amini kwamba kila unachokiomba kwa Bwana atatenda. Na Bwana atubariki sana. Amen.